Hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Mary Goret Richard.
Na mimi ni Faraja John. Kupitia makala hii, jamii hupata jukwaa la kusema hoja zenye maslahi kwao, huku viongozi wenye dhamana na wataalamu mbalimbali wakipata nafasi ya kutoa ufafanuzi juu ya hoja husika. Nasi tunasema Haba na Haba.
Taifa linazungumza. Na hapa ndipo ile dhana ya uwajibikaji na utawala bora inapokamilika.
Wiki hii katika Haba na Haba.
Uboreshaji wa viwanja vya ndege nchini Tanzania unatoa matumaini gani kwa wananchi na watumiaji wa huduma hiyo?
Kwanza nafikiri uwanja unavyopanuliwa, vijana tulio wengi pale tunapata ajira, madereva teksi hapa mjini, hata pia bodaboda, kwa hiyo na kujipatia kipato kwa ajili ya kubeba abiria wanashuka kwenye ndege na pia kuwapeleka abiria wanaopanda ndege na kuondoka.
Maanake kama kulikuwa na ndege chache, sasa hivi tutakuwa na ndege nyingi. Sasa kuwa na ndege nyingi, maanake fursa vile vile za kibiashara, za kiuchumi, za kijamii, hata za kisiasa pia zinaongezeka.
Na je, ni sahihi kusema kuwa katika miaka 5 au 10 ijayo Tanzania itamiliki viwanja vya kimataifa katika majiji yake yote?
Ukiangalia jiji la Mwanza sasa hivi tunajenga uwanja wa kimataifa. Jiji la Mbeya tumejenga uwanja wa kimataifa. Dar es Salaam tunapanua sasa Terminal 3 ambayo itakuwa ni uwanja wa kimataifa, tunaongeza terminal nyingine kubwa ambayo inapoenda mpaka itakapokwisha tunaenda kuchukua mpaka watu karibia milioni 7.
Hoja hii pia inajadiliwa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba. Unaweza pia ukatufuata katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_Haba na Haba. Pia simu yetu ya mkononi ni 0785 236 938. Hii ni Haba na Haba.
Taifa linazungumza. Na Faraja, kufuatia hoja ya leo, tukinukuu sehemu ya hotuba bajeti ya Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha wa 2014-2015, waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Dr. Harrison Mwakyembe alieleza kuwa wizara kupitia mamlaka ya usafiri wa anga hadi Aprili 2014 ilikuwa tayari imesajili ndege 23 kwa mara ya kwanza hapa nchini. Mwaka huo huo wa 2013-2014 takriban viwanja vya ndege 13 katika mikoa mbalimbali ya Tanzania vilikaguliwa na kupewa leseni na kuanza kutumika. Mwaka 2013-2014 hatua za ukarabati na upanuzi wa viwanja vya Tabora na Kigoma zilianza.
Hayo ni maelezo katika sehemu ya hotuba ya waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe katika hotuba yake ya bungeni, hotuba ya bajeti bungeni. Na hizi zinatajwa kuwa miongoni mwa sababu za kuongezeka kwa idadi ya abiria wanaosafiri ndani ya nchi kwa kutumia usafiri wa anga, kwa maana ya kusafiri kwa ndege, idadi ambayo imeongezeka kutoka abiria zaidi ya 2400 katika mwaka 2012-13 hadi kufikia abiria zaidi ya 2800 mwezi wa Aprili mwaka 2014. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 16. Na katika mwaka 2014-15 idadi ya abiria wanaotumia usafiri wa anga inatarajiwa kuongezeka hadi kufikia zaidi ya 5700. Je, hili lina uhalisia gani? Haba na Haba ikajielekeza katika mji wa Kigoma, miongoni mwa miji yenye viwanja vya ndege vikongwe nchini Tanzania.
Na msikilizaji wa Haba na Haba, mwandishi wetu huko ni Veronica Natalis ambaye anadadisi juu ya ukarabati wa uwanja wa ndege wa Kigoma. Lakini kabla ya kufika uwanjani hapo, amezungumza na wakazi wa mji wa Kigoma akitaka kupata hisia zao juu ya upanuzi wa uwanja huo wa ndege wa tangu mwaka 1954.
Na hapa nimefika mtaa wa Kigoma Ujiji. Nakutana na Bwana Gelshon Josephat, namuuliza nini hasa manufaa ya kuwepo kwa kiwanja cha ndege mkoani Kigoma.
Kwanza nafikiri uwanja unavyopanuliwa, vijana tulio wengi pale tunapata ajira, madereva teksi hapa mjini, hata pia bodaboda, kwa hiyo na kujipatia kipato kwa ajili ya kubeba abiria wanashuka kwenye ndege na pia kuwapeleka abiria wanaopanda ndege na kuondoka. Na ndoto zangu pengine za kupanda ndege ambazo nilikuwa nazifikiria kwa muda mrefu zinaweza zikawepo, kwa sababu gharama za nauli nafikiri zitapungua. Hivyo basi na sisi wakazi wa hali ya chini tutamudu upandaji wa ndege na si kusafiri kwa basi pengine mpaka Dar es Salaam na sehemu zingine.
Kutoka katika eneo la Kigoma Ujiji sasa naelekea kata ya Majengo, ikiwa ni miongoni mwa kata ambazo zinazunguka kiwanja cha ndege cha Kigoma. Wakazi wa maeneo haya wanapata faida gani kuishi karibu na kiwanja cha ndege? Nimefika nyumbani kwa Bwana Selemani Ndida ambaye ndiye ninayeongea naye hivi sasa.
Hatuna manufaa yoyote tunakiona tu kama ni kiwanja cha ndege, kwa sababu hatuna msaada nacho. Zinaruka, zinatua, zinaenda.
Msikilizaji, na sasa ninavyoongea na wewe hapa niko katika uwanja wa ndege wa Kigoma, na hapa mbele yangu nashuhudia kuna njia ambayo wanaita ni runway, ina lami, ni sehemu ambayo ndege inapaa.
Lakini kuna eneo lingine hapa, kuna eneo la changarawe, kuna majengo ambayo tunaona kwamba kuna sehemu ambapo abiria wanapita, lakini inaonekana ni majengo ambayo kidogo yamechakaa kutokana na miundombinu yake kuonekana kama ni ya kitambo kidogo. Na mwenyeji wangu hapa ni kaimu meneja wa uwanja huu Bi Dativaliwa, ambapo pamoja na mambo mengine anaeleza historia ya kiwanja cha ndege cha Kigoma.
Uwanja wa ndege wa Kigoma ulianza mwaka 1954 na ulianza kutumika rasmi mwaka 1982.
Uwanja una ukubwa gani?
Kabla ya ukarabati ulikuwa na mita 1764 na baada ya ukarabati umekuwa na urefu wa mita 1800 na upana wa mita 45. Kwa sasa hivi sio ndege zote ambazo zitazoweza kutua hapa kwa sababu runway bado fupi.
Sasa tuangalie hali ya ukarabati wa hiki kiwanja, kwa sababu serikali ilitoa ahadi ya kukarabati viwanja vingi vya ndege kikiwepo kiwanja cha Kigoma. Hali ya ukarabati ikoje hapa?
Hali ya ukarabati ni mzuri kwa sababu mwanzoni kiwanja kilikuwa na level ya changarawe, sasa hivi ni lami.
Kwa hiyo kinachofanywa ni kuweka lami tu, hakuna ukarabati mwingine ambao unafanyika?
Ukarabati mwingine utaendelea kufanyika kwa awamu, kuongeza runway kufikia mita 3200. Pia majengo yatajengwa mapya ya abiria wanaoshuka na wanaokwenda na sehemu ya maegesho ya ndege.
Ukarabati na upanuzi wa kiwanja hiki cha ndege sasa umeleta tofauti gani ukilinganisha na kiwanja cha zamani ambacho kilikuwa bado hakijafanyiwa ukarabati?
Utofauti upo kwa sababu mwanzoni mvua zikinyesha ndege zilikuwa haziwezi kutua na kuruka salama mpaka mvua ziishe ndio ziweze kuruka.
Labda kuna watu ambao wameshalipwa fidia ama kuthaminiwa maeneo yao kwa ajili ya kupisha upanuzi.
Kuna watu ambao wameshathaminiwa na kuna fidia ambazo zimeshalipwa kwa baadhi ya watu na kwenye makaburi.
Na msikilizaji, upande wangu wa mkono wa kulia mbele kidogo kuna eneo ambalo lina nyasi pamoja na udongo mwekundu. Hili ndilo eneo ambalo naambiwa kwamba ni eneo la makaburi ambalo linatakiwa kuachwa wazi kwa ajili ya ukarabati ama upanuzi wa kiwanja cha ndege, na watu ambao wanamiliki maeneo hayo watalipwa fidia. Na hapa nimeingia katika chumba kinaitwa departure, chumba ambacho wasafiri wanasubiri ndege kwa ajili ya kuondoka. Nimekutana na abiria.
Naitwa Chilumba Mohamed, mwenyeji hapa Kigoma, lakini huwa nasafiri kwa ndege. Kwa mujibu wa ratiba yao wamesema saa 8 kasoro dakika 10 tungeondoka hapa na saa 11 kasoro dakika 5 tutafika Mwanza.
Sasa upanuzi wa kiwanja cha ndege Kigoma, wewe mwananchi unakufaidisha nini?
Maanake kama kulikuwa na ndege chache, sasa hivi tutakuwa na ndege nyingi. Sasa kuwa na ndege nyingi, maanake fursa vile vile za kibiashara, za kiuchumi, za kijamii, hata za kisiasa pia zinaongezeka. Kwa mfano kiuchumi, wafanyabiashara wanaweza wakasafiri mara moja kwenda sehemu mbalimbali kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, hata Kongo pia, maanake kuna ndege zingine zinaenda mpaka Kongo sasa hivi.
Kwa kuwa una uzoefu wa kusafiri katika ndege na viwanja tofauti tofauti, unautofautishaje uwanja wa ndege wa Kigoma na viwanja kama Mwanza, pengine Dar es Salaam na maeneo mengine?
Mwanza ni jiji na Kigoma ni manispaa, na uwanja huu ni mdogo tofauti na Mwanza.
Kutoka uwanja wa ndege narudi tena kwa Bwana Gelshon ambaye anatoa ushauri kwa serikali.
Mimi binafsi ningependa kuishauri serikali yetu ya Tanzania iongeze makampuni ya ndege, yaongezeke yawe mengi, ili ndoto zangu zile ambazo nilikuwa nikizungumza hapo awali za nauli kupungua ya ndege na mimi niweze kupanda ndege basi niweze kuzifikia. Wananchi wa Kigoma watapendezwa kuona kwamba serikali ijaribu kukitangaza kiwanja chetu ili kiwanja kiweze kufahamika na tuweze kupata watalii wengi kujaribu kuangalia mkoa wetu wa Kigoma una hifadhi mbalimbali za wanyama kama hifadhi ya Gombe, Mahale. Kuna wanyama ambao wanapatikana pale ambao Tanzania hii hawapatikani, mfano kama sokwe. Nina imani kwamba kuna wengine wanashindwa kuja Kigoma kwa sababu pengine kwa kuogopa hali halisi ya usafiri kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa inasumbua hapo awali.
Ni taarifa ya Veronica Natalis ambaye amezungumza pia na Nazri Othman. Huyu ni rubani mwenye uzoefu wa miaka 5 katika kazi ya kurusha ndege, na kwanza amemuuliza anauzungumziaje uwanja wa ndege wa Kigoma akilinganisha na viwanja vingine hapa nchini ambavyo amevitumia.
Ukitofautisha kiwanja cha Kigoma na hata hizi za kwetu za hapa hapa, kwa mfano Dar es Salaam, Kilimanjaro au hata Zanzibar au Mwanza pia, ni kwamba miundo mbinu ya pale uwanjani kwa namna ya kutua ndio inakuwa inatuletea ugumu, lakini huwa tunajitahidi sana, maanake hapo tukitaka kutua Kigoma inabidi tuwe tunaangalia nje kila mara, tunautafuta uwanja wa ndege uko wapi. Wakati hali ya hewa ikibadilika ikawa mbaya na inanyesha, tunashindwa kuona nje. Kwa hiyo kuna wakati wengine unakuta kwamba hatuwezi kutua hapo na inabidi turudi tulikotoka au tutafute uwanja wa ndege wa karibu ambao hali ya hewa yake ni nzuri, tuweze kutua ili tuweze kusubiri hali ya hewa ibadilike iwe nzuri ili tuweze kwenda huko. Na hiyo yote inatokana na miundombinu ya pale ambayo bado hawajaweka miundombinu yoyote ambayo ya kutusaidia sisi marubani kutua hapo. Dar es Salaam kwa mfano ikinyesha inakuwa ni wewe sana sana unahangaika na ndege tu. Uzuri ni kwamba ndege itakupeleka wewe unakokwenda. Sasa hii hapa inabidi tukae tuangalie nje na tufanye mambo yetu ya ndani pia.
Na hiyo inaathiri vipi utendaji wa kazi unapokuwa angani?
Inakuongezea kazi mara mbili, maana yake inabidi sasa ukae uangalie, utafute uwanja kwa macho nje badala ya kufuata teknolojia ambayo iko ndani ya ndege. Maana kule sasa miundombinu hayaendani na yale ambayo yako kwenye ndege, hayafanani. Kwa hiyo inabidi kila ukitaka kutua unajiongezea kazi wewe na mwenzako mliokuwepo hapo. Mmoja inabidi akae, wote mnabidi mkae mwangalie nje, halafu inabidi mruke tena na ndege. Kwa hiyo inakuwa mnafanya kazi mbili tofauti.
Kwa kuwa sasa hivi kunafanyika ukarabati katika kiwanja cha ndege cha Kigoma, pengine unaona kuna fursa sasa ya kuweza kutatua kero hizo ambazo umeziongelea?
Ndio, kwa sasa hivi teknolojia pia imeendelea kupanuka hapa Tanzania, na hapa tumetoka katika kozi hapa ambayo itawezesha mamlaka ya anga na itatuwezesha sisi kama marubani na kampuni ambayo tunaruka huko watuwekee miundombinu hiyo ili na sisi tutaweza kutua huko, lakini naona wako katika harakati hizo.
Kwa ujumla, nini maoni yako kwa viwanja vya ndege vya Tanzania?
Kwa sasa hivi viwanja vya ndege vingi sana hapa Tanzania ni vile vya lami, na tunashukuru sana vimekuwa kama hivyo, lakini pia kuna miundombinu ambayo sasa ndio kama hiyo ya kiteknolojia ambayo inabidi waweke sasa ili watusaidie hata hali ya hewa ikiwa mbaya na sisi tuweze kwenda. Itasaidia Watanzania wote, kwa kuwa sasa shida ya kuenda sehemu alafu ukashindwa kutua urudi sehemu tena, unapoteza mafuta, unapoteza muda wa watu, unapoteza vitu vingi sana.
Ni rubani Nazir Othman akikamilisha sehemu ya pili ya taarifa ya Veronica Natalis. Unaisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo tukiangazia uboreshaji wa viwanja vya ndege nchini Tanzania. Je, unatoa matumaini gani kwa wananchi na watumiaji wa huduma hiyo?
Na je, ni sahihi kusema kuwa katika miaka 5 au 10 ijayo Tanzania itaweza kumiliki viwanja vya ndege vya kimataifa katika majiji yake yote? Hili ni swali ambalo Mary, kila mmoja anaweza akajiuliza.
Ni kweli kabisa, lakini kumbuka msikilizaji, hoja hii pia inajadiliwa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook na Twitter, ambapo Facebook ni BBC Haba na Haba, Twitter ni BBC_Haba na Haba, na simu yetu ni 0785236938.
Mary, baadhi ya watu tayari wanaendelea na mjadala huu katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ukipitia kurasa unaona nini hapo?
Naona ujumbe mwingi sana, lakini nianze na huyu Prince Eddie, kijana mtanashati wa Ipinda, Kyela, Tanzania. Anasema kwa kweli hali iliyopo mpaka sasa kwenye viwanja vyetu vya ndege inatia moyo. Huenda tukawa na viwanja vya kisasa vya baadaye. Kwako wewe Joseph Martin Masi kutoka Kibosho Mango, Moshi, Tanzania, unasema kasi ya kuboresha viwanja vya ndege hapa Tanzania haizingatii vipaumbele vya kiuchumi. Mfano, viwanja vya ndege vya miji ya Moshi na Arusha havijaboreshwa ili kukuza sekta ya utalii katika miji hiyo. Wenzetu Kenya wamejenga uwanja wa ndege mpakani karibu na mlima Kilimanjaro ili kukuza utalii, lakini kwa Tanzania bado tumebaki kutazama tu. Huo ni ujumbe wako na ushauri wako tu huo, msikilizaji. Kwa sasa nimalizie na wewe Hassan Mpina, unasema Watanzania wa hali ya chini hatunufaiki na chochote katika viwanja hivyo. Kwa mfano, uwanja wa ndege wa Mpanda umejengwa kwa mabilioni ya pesa, lakini anatoa waziri mkuu tu. Huo ni uharibifu wa pesa,
Uwanja mzima anatua mtu mmoja tu.
ambaye ni waziri mkuu.
Hii tafsiri yake nini, Mary?
Hiyo inamaanisha hakuna kampuni nyingine inayopeleka ndege zake katika kiwanja hicho.
Mary, siku chache zilizopita na mimi pia nilikuwa miongoni mwa abiria wa usafiri wa anga nikitokea Mwanza kwenda Dar es Salaam. Pamoja na kuwa uwanja wa ndege wa Mwanza umetajwa kuwa na ubora zaidi ukilinganisha na ule wa Kigoma, lakini bado wadau wa usafiri huu wa anga wanazitaja changamoto zinazofanana fanana hivi kutoka kiwanja kimoja kwenda kingine.
Lakini Faraja, nilipata taarifa kwamba mlichelewa kuondoka katika uwanja huo.
Ni kweli, na kulikuwa kuna maswali mengi yaliyoibuka miongoni mwa abiria, na baadhi wakisema ni utaratibu mbovu wa makampuni ya ndege, lakini pia wengine wakieleza juu ya jambo tofauti kabisa na utawala wa makampuni ya ndege, wakieleza juu ya udogo wa viwanja na upungufu wa miundombinu, jambo ambalo huenda haliyavutii makampuni mengi kuwekeza katika viwanja vyetu.
Mimi ningependa kumsikia mmoja wa watu ambao Pengine ulizungumza nao kuhusiana na jambo hili.
Ni kweli nilifanya mazungumzo na abiria mwenzangu Bwana Idi Nasibu tukiwa angani, Mary, baada ya ndege kutulia mawinguni.
Ilikuwa raha eh?
Usafiri wa ndege una raha yake kwa kweli.
Tulikuwa tumechanganyikiwa kutokana na matatizo ya kuanza safari.
Nini kimetokea?
Tumechelewa kuondoka, hatukupewa taarifa rasmi ya kuchelewa kuondoka. Ni swala zima la kuboresha usafiri wa hususan wa anga. Kama wasafiri tuko na choice chache, uchaguzi ni mchache, kwa maana hiyo hauna nafasi nyingine tena ya kusafiri kwa wakati au kwa huduma ikiwa bora zaidi. Kama mimi nasafiri kuelekea Mtwara, kwa hiyo na transit Dar es Salaam, kwa hiyo delay ya huku itanifanya tena nichelewe tena safari, labda nisafiri kwa siku nyingine. Hizo ni gharama kubwa kwa safari.
Unadhani tatizo ni kampuni ya usafirishaji au viwanja?
Nafikiri tatizo ni miundombinu kwa ujumla. Viwanja ni vidogo na usafiri wakati mwingine hauko convenient kwa wasafiri. Viwanja vikiwa vikubwa na vilivyoboreshwa, kwa maana kwamba kunakuwa na choice nyingi na uchaguzi mwingi, na hata wasafirishaji wakubwa pia wanaweza kuvutiwa kuja kuwekeza na kufanya biashara hii ya usafirishaji.
Uchaguzi. Na sasa tunavyozungumza na wewe tuko angani.
Sawa sawa.
Unaonaje mwenendo?
Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri japo tulianza na frustration nyingi kwa kuchelewa na ilikuwa sio expectations zetu.
Aha. Yaani kwa kuchelewa.
Tulikuwa na plan huko tunapoenda na tulifikiri mambo yamevurugika, lakini sasa tunaenda vizuri.
Yeah. Naam, Mary, umemsikia Bwana Idi Nasibu akijaribu kueleza changamoto za viwanja vya ndege.
Faraja, lakini pamoja na yote hayo, kufuatia hoja hii mwenzetu Michael Baruti amepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu na uchukuzi ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini, Mheshimiwa Peter Serukamba, ambapo amemuuliza kwamba je, ni sahihi kusema udogo wa viwanja vya ndege unasababisha kuchelewa na kuahirishwa kwa safari za ndege kwa kuwa wateja hawana chaguo?
Hili sio tatizo la mamlaka ya viwanja vya ndege. Hili ni tatizo la watu wanaofanya biashara ya abiria ya ndege. Na kwa sababu bado biashara yetu haijachanganya sana, ndio maana mtu anaweza asijue namna kudili pamoja na wafanya na customers wake. Pale ambapo biashara itaanza kuchanganya, hayo yataondoka. Ndio maana nimekuambia bado makampuni yetu yanayofanya hii biashara hayajachanganya sana. Na kwa sababu ambazo zinafahamika. Zamani tulikuwa na ndege moja ya ATC, ilifanya vizuri sana, baadaye ikawa imeanguka. Na biashara usisahau ni biashara inahitaji fedha nyingi, inahitaji mtaji. Kwa lakini naamini huko tunakoelekea, kwa sababu viwanja vingi vitakuwa vimetengenezwa. Kwa kweli naamini wafanyabiashara wengi watakuja. Usisahau sasa tunakwenda Mbeya, tunakwenda Mwanza, tunakwenda Kigoma, tunakwenda Tabora, tunakwenda Kagera, tunakwenda Arusha, tutaanza kwenda Mtwara, tumeanza kwenda Dodoma, tutaanza kwenda Tanga, na ndege ndogo huko zinakwenda. Huko tunakwenda, kuna mpango wa kujenga kiwanja cha Singida, kuna mpango wa kujenga kiwanja cha Shinyanga, kiwanja cha Lindi, kiwanja cha Iringa, kiwanja cha Ruvuma. Vyote hii kazi hii kisha ukiangalia master plan ya watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege ikiisha, nina hakika watu wengi wafanya biashara ya abiria kwa ajili ya ndege watakuja.
Naam, Mary, ukimsikiliza Mheshimiwa Serukamba utasikia mipango mingi sana iliyoko katika sekta hii ya usafiri wa anga.
Ndiyo, lakini je, mipango hiyo ndio inaleta imani kwamba miaka 5 au 10 ijayo Tanzania itakuwa na viwanja vya kimataifa kwa kila jiji? Ni swali ambalo mwenzetu Michael Baruti amemuuliza Mheshimiwa Peter Serukamba.
Kauli hii ni ya kweli, na kwa kweli labda nianze kwa kusema nampongeza sana Rais Kikwete. Amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo hili ya viwanja vya ndege. Ukiangalia jiji la Mwanza sasa hivi tunajenga uwanja wa kimataifa. Jiji la Mbeya tumejenga uwanja wa kimataifa. Dar es Salaam tunapanua sasa Terminal 3 ambayo itakuwa ni uwanja wa kimataifa, kitu tunaongeza terminal nyingine kubwa ambayo inapoenda mpaka itakapokwisha tunaenda kuchukua mpaka watu karibia milioni 7. Kuna mji wa Kigoma, kiwanja sasa kinapanuliwa, runway imejengwa, watajenga pamoja na terminal, lakini watapanua ili ndege kubwa za kimataifa ziweze kutua. Tabora tumemaliza, tumejenga uwanja. Tumejenga uwanja Arusha, tunajenga uwanja Bukoba, tunajenga uwanja Dodoma. Kwa kweli kauli hii ni ya kweli kwamba huko tunakoenda Tanzania katika majiji yote yataweza kuwa na uwezo wa kuwa na ndege kubwa za kimataifa.
Kumekuwa na kauli ya kujirudia rudia juu ya uhaba wa bajeti katika maeneo mengi sana ya kiutendaji. Na kwa maono yako kwenye viwanja vya ndege, hii uhaba wa bajeti pia inakuwa ni tatizo kwao?
Uhaba umekuwepo, lakini kwenye eneo hili la mamlaka ya viwanja vya ndege naomba nichukue nafasi kama mbunge kumpongeza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Amekuja na ubunifu. Kuna baadhi ya maeneo ameenda mpaka amechukua mikopo ya kibiashara kuhakikisha tunajenga viwanja vyetu vya ndege, kwa sababu hili ni biashara.
Ambalo limekuwa ni tatizo huko nyuma, watu wengi wamekuwa wanaogopa kuchukua mikopo. Ni kweli tatizo la bajeti lipo, na wizara yenyewe imefanya kazi ya kibiashara. Maeneo mengine tumechukua mikopo, serikali imechukua mikopo World Bank kwa ajili ya kuhakikisha tunatekeleza jambo hili.
Na vile vile kuna swala kwamba viwanja vingi, kwa mfano uwanja wa Kigoma ni wa muda mrefu, lakini upanuzi wake na ukarabati umekuwa kasi ndogo sana kiasi kwamba hadi sasa hauna uwezo wa kupokea ndege kubwa na wala kufanya kazi kwa saa 24. Kwa nini hali imekuwa hii, mheshimiwa?
Ni kweli hili jambo ni la kihistoria, lakini kwa sasa uwanja wa Kigoma umepanuliwa kwa maana ya eneo la kurukia ndege, lakini sasa tunataka kulipanua ili ndege kubwa nazo ziweze kutua. Wako kwenye mchakato kumalizia, muda mfupi ujao watajenga eneo hilo. Usisahau wakati tumeanza kujenga Kigoma, kuna baadhi ya watu walikwenda mahakamani kuzuia upanuzi kwa ajili ya kuwalipa fidia kwa ajili ya kupisha maeneo ya ujenzi. Lile nalo limetuchelewesha, lakini naamini limekwisha na sasa serikali inaendelea na mpango wake. Baada ya muda mfupi ndege kubwa zitaanza kutua katika mji wa Kigoma, na baada hapo tutaanza kujenga eneo la abiria.
Unazungumzaje uhusiano wa viwanja vyetu na kuimarika kwa makampuni ya ndege nchini ili kuweza kuvutia wawekezaji zaidi katika eneo hili?
Makampuni ya ndege hajaimarika sana, hasa ukiangalia shirika letu la ndege la Tanzania kwa kweli bado linasuasua. Ndege hizi ndogo ndogo ukiangalia sasa hivi nchini ambazo zinatusaidia sana kwenye utalii zimekuwa nyingi sana. Wanafanya kazi nzuri sana kutusaidia hasa kwenye vile viwanja vidogo vidogo. Lakini kwa sababu infrastructure ya viwanja vya ndege imeanza kuwa nzuri, nina hakika pamoja na mashirika ya ndege mengi yataanza kuja kufanya biashara ndani.
Naomba umwelezee mwananchi wa kawaida kabisa aliyeko Kigoma, aliyeko Mwanza, aliyeko Singida, kuboreshwa kwa viwanja vya ndege kwake yeye kuna maana gani?
Kuna maana moja tu, kurahisisha usafiri nchini. Kwa sasa itakuwa rahisi, na ukishamaliza viwanja vyote, ndege nyingi zikaja, hata bei zitashuka. Kwa bei zikishuka, maana watu wengi wataweza kutumia ndege. Mkianza kutumia ndege, maana mnaweza mkafanya biashara kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa haraka. Bidhaa zitatoka eneo moja kwenda eneo nyingine kwa haraka, kwa sababu sasa ndege zitakuwepo, bei zitakuwa zimeshuka. Na hayo ndiyo maendeleo. Ukienda duniani kote, maendeleo yamekuwa makubwa kwa sababu ya usafiri wa ndege.
Ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu na uchukuzi ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini, Mheshimiwa Peter Serukamba akizungumza na mwenzetu Michael Baruti. Na mazungumzo haya yanatufikisha ukingoni kabisa mwa makala hii ya Haba na Haba wiki hii.
Ni kweli kabisa, lakini Faraja, kabla ya kufunga pazia hili la makala hii ya Haba na Haba, ni utaratibu wetu kujikumbusha mada ya wiki iliyopita tuliyokuwa tukizungumzia changamoto katika usafiri wa majini kwenye maziwa makuu.
Na bila shaka uko tayari kutupitisha katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kujikumbusha wasikilizaji wetu walishiriki vipi katika mada yetu ya wiki iliyopita.
Sawa, shukrani nyingi kwao kwani wametuma ujumbe mwingi sana hapa. Nikianza na wewe Bernard Mbwilinge wa Iringa, Tanzania. Unasema mimi ningependa vinunuliwe vyombo vipya na imara vya usafiri wa majini. Pia wanaosafirisha waepuke kujaza abiria na mizigo kupita kiasi na kufuatilia taarifa za hali ya hewa. Asante kwa ujumbe wako. Nikija kwako wewe Goligota Magabe wa Geita Gold Mine, Tanzania, unasema uboreshaji usafiri wa maziwa makuu utasaidia kuamsha maisha ya mwananchi wa kawaida, kwani wafanyabiashara watafika kwa wakati na kufanikisha biashara zao kwa muda mwafaka na mazingira yakiwa safi sana. Asante kwa ujumbe wako. Nimalizie na wewe Stanley Mwani, kutokana na muda wetu, lakini sio kwamba ni wa mwisho kwa umuhimu. Unasema ndiyo, endapo kama usafiri wa majini katika maziwa makuu utaboreshwa, utainua sana maisha ya wananchi wanaozunguka maeneo hayo kwa kusafiri sehemu mbalimbali. Pia wavuvi watapata nafasi ya kusafirisha samaki wanaowavua kupeleka nchi jirani na katika maeneo ya jirani.
Shukrani kwako msikilizaji kwa ushiriki wako katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa hisani ya Idara ya Maendeleo ya Kimataifa ya nchini Uingereza, DFID. Mimi ni Mary Richard.
Na mimi ni Faraja John.
Asante sana kwa kuwa nasi, tukutane tena juma lijalo. Kwa heri kwa sasa.